La kuleta mafunzo huku Mbeya ni kuhakikisha kwamba tunaongeza ubora wa huduma tunazozitoa katika mnyororo wa utalii. Kama wote tunavyofahamu, huduma zetu kama taifa bado haziko vizuri katika maeneo mbalimbali kwa wadau mbalimbali. Kwa hiyo mafunzo haya yanalenga kuhakikisha tunaongeza ujuzi kwa watoa huduma ili basi wale wageni wanapotoa fedha zao ziweze kuleta kweli thamani ya ile huduma ambayo wanaipata. Tuna lengo sisi kama taifa kuhakikisha tunafikia watalii milioni 5 mwaka 2025. Lakini hilo lengo tutalifikiaje? Kwa hiyo mafunzo haya pia yanalenga kuhakikisha hiyo namba tunaifikia, mimi pamoja na wewe wote, kila mtu kwa kazi anayoifanya, kwa huduma anayoifanya, kuhakikisha anaitoa bora ili kuhakikisha mgeni anayepata huduma anaridhika na ile huduma, anaweza kusemea vizuri nchi yetu anapokwenda mahali pengine, lakini yeye mwenyewe akiweza siku za mbeleni aweze kurudi tena na kupata huduma zingine.
Ile ukarimu wa Kitanzania ambao tumekuwa tukifanya. Tumekuwa ukienda sehemu nyingi ambayo unaona kama kuna hii gap baadhi ya maeneo, huduma mtu ana fedha zake amekuja kwa ajili ya kupata huduma, lakini namna ambavyo anavyopewa huduma yenyewe anaona kabisa hapa sijaridhika. Lakini chuo chetu cha Taifa cha Utalii hilo ndio lengo lao, na wameona kwamba kuliko kusema wanafunzi au waende tu kwenye kile chuo, lakini waje kwenye mikoa yetu kwa ajili ya kutupa elimu sisi wadau wote wa utalii, tujue namna ambavyo tunavyodili na hii issue ya ukarimu. Ukarimu ni muhimu sana. Mtu anaweza kaa na fedha na kama hujamfanyia ukarimu anaondoka na fedha zake, na hiyo tunapoteza pato la taifa.
Nilikuwa sielewi kumjali mteja. Fahamu, nafikiri wote wa Mbeya tunafahamu kwamba wateja wetu tunaishije nao. Lakini kwa kutumia semina hii namshukuru Mungu kwamba nitabadilika. Pia natarajia kuwa katera mkubwa Mbeya, na pia natarajia kufanya kazi yangu kisasa na kisomi zaidi. Na.
Kuunganisha na hii semina ambayo inatoa mafunzo kwa ajili ya huduma bora pia, lakini tahadhari kutokana na ugonjwa la Uviko 19 imekuwa ni wakati mwafaka ili kuhakikishia wenzetu wageni na sisi wenyewe jinsi ya kukinga na ili gonjwa. Ishie kwetu sisi wadau tuliokutana, labda sisi tuchukue nafasi hii tuwe kama TOT, tuwe na sisi kama wakufunzi kwenda kueneza au kusambaza hii elimu tutakayoipata kwenye semina hii. Manake wanaotakiwa kuhudumia watalii ni watu wa aina zote, mfano mataxi driver, hata bajaji. Tumeshaona hapa Mbeya watalii ambao wanatoka nje wanapanda hizi bajaji. Je, sisi inaishia kwetu sisi wadau tu au kwenda sekta mbalimbali au idara mbalimbali kama ni watu wa usafirishaji, watu wa chakula, mahoteli na mama ntilie, watu wa kwenye masoko? Hebu tuone twende zaidi ya sisi wenyewe kwenda kutoa elimu kwa sababu kila mmoja mtalii anamuhusu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.